Bila kupoteza muda kabisa, tutakwenda kuangalia life story au background ya Michael Jackson. Michael Jackson alikuwa mwimbaji, dansa na mburudishaji kutoka nchini Marekani. Hufahamika zaidi kwa jina la kiheshima utani kama mfalme wa pop. Hutambulika kama mburudishaji aliyepata mafanikio zaidi kwa muda wote na mmoja kati ya waburudishaji wenye mvuto na athari kubwa katika medani ya muziki. Michango yake katika muziki, dansi na fashion, na hasa suala la kuanika hadharani maisha yake binafsi, imemfanya awe kioo cha ulimwengu katika tamaduni maarufu kwa zaidi ya miongo minne. Michael Jackson, jina kamili anaitwa Michael Joseph Jackson, amezaliwa tarehe 29 Agosti mwaka 1958 katika mji wa Gary, Marekani, na amefariki tarehe 25 Juni 2009 akiwa na umri wa miaka 50 maeneo ya Los Angeles, Marekani. Alikuwa anafanya aina nyingi za muziki ikiwemo pop, R&B, rock na soul. Kazi yake ilikuwa ni mwimbaji, mtunzi, mtayarishaji wa record, dancer, choreographer, mwigizaji, mtunzi wa vitabu, mfanyabiashara na minyamihela. Ala alikuwa anatumia sauti na ngoma. Miaka ya kazi, alifanya kazi kuanzia mwaka 1967 mpaka mwaka 2009. Studio ambazo alikuwa anatumia Michael Jackson zilikuwa ni Motown, Epic na Sony. Akiwa pamoja na ndugu zake, Jackson amefanya uongozi wa uimbaji kwa mara ya kwanza akiwa kama mwanachama mdogo kabisa katika kundi la The Jackson 5 mnamo mwaka wa 1964. Ameanza kazi ya usanii wa kujitegemea kunako mwaka 1971. Albamu yake ya mwaka 1982 ikijulikana kwa jina la Thriller imebaki kuwa albamu yenye mauzo bora kabisa kwa muda wote. Mchango wake katika utengenezaji wa muziki wa video umeinua kutoka katika hali ya kawaida hadi katika hali ya kisanii zaidi. Video zake kama vile Billie Jean, Beat It na Thriller inamfanya kuwa msanii Marekani mweusi wa kwanza kupata kupigiwa nyimbo yake sana kwenye MTV. Jackson ameipa umaarufu maunje ya dansi kama vile Robot na Moonwalk. Staili ya muziki wake, staili ya sauti yake na zile choreography zilitambulika vizazi kwa vizazi, kirangi hata katika mipaka ya kitamaduni. Jackson ni mmoja kati ya wasanii wachache waliowekwa mara mbili kwenye Rock and Roll Hall of Fame. Mafanikio mengine yanajumlisha Guinness World Records ikiwa ni pamoja ya mburudishaji mwenye mafanikio kwa muda wote. Tuzo za Grammy 15 ikiwa ni pamoja na ile ya Living Legend Award na ile ya Lifetime Achievement Award. Tuzo 26 American Music Awards 24 akiwa kama msanii pekee wa kujitegemea, ikiwa ni pamoja na moja kwa ajili ya msanii wa karne. Zaidi ya msanii mwingine yoyote, singo zake 17 zimeshika nafasi ya kwanza huko nchini Marekani, ikiwa ni pamoja na 4 akiwa kama mwanachama wa kina Jackson 5, na inakadiriwa kufanya mauzo ya rekodi zaidi ya milioni 750 dunia nzima. Inafanya kuwa miongoni mwa wasanii waliouza rekodi zao vilivyo kwa muda wote na haijawahi kutokea daima. Maisha binafsi ya Michael Jackson yamezua utata kwa miaka kadhaa. Kujibadilisha kwa mwonekano wake ilianza kutambulika tangu mwishoni mwa miaka ya 1970 na kuendelea. Kwa kubadilisha pua yake na rangi ya ngozi yake imesababisha makisio kadha wa kadha katika vyombo vya habari. Mnamo mwaka 1993 alishtakiwa kwa kosa la udhalilishaji wa kijinsia kwa mtoto. Ingawa hakuna mashtaka yoyote yaliyotolewa dhidi yake. Mnamo mwaka wa 2005 amejaribu kuachana na mashtaka kama yale ya awali, Ameoa mara mbili. Kwanza alioa mnamo 1994 na akaja kuoa tena mnamo mwaka 1996. Amepata watoto watatu, mmoja alizaliwa kwa mama mwenye kuchukua mimba kwa ajili ya familia fulani. Jackson amekufa mnamo tarehe 25 Juni mwaka 2009 kwa kuzidisha kiasi cha dawa wakati anajiandaa na ziara ya tamasha lake la This Is It ambalo lilitakiwa lianze katika mwaka wa 2009. Ameripotiwa kwamba alitumia dawa aina ya Propofol na Lorazepam. Afisa uchunguzi wa vifo wa wilaya wa Los Angeles ameelezwa kuwa kifo chake ni uuaji wa binadamu na mashtaka yanakwenda kwa daktari wake binafsi kwa kosa la kuua bila kukusudia. Kifo cha Michael Jackson kimeamsha mihemko ya huzuni ulimwenguni na huduma ya ukumbusho wake uliofanywa hadharani ulitangazwa duniani, ulitazamwa na maelfu ya watu moja kwa moja.